Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu hapa duniani, nataka nikwambie kuna siri lazima uzijue. Leo tunaenda kuangalia ndoto sita kwamba ukiziota jua malaika Mikaeli yupo anakufungulia baraka, anakufungua, lakini pia anataka akutoe kwenye shimo, kwenye handaki, kwenye kazi za adui ili akufanye mtu mkuu hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakwambia atakuagizia malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Muhiti na Mkanaani, na wote wakatiliwe mbali. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kuagiza malaika wake ili akusaidie. Nataka nikwambie safari yako ya maisha hapa duniani hautembei peke yako. Kuna wakati unajiona kama uko peke yako, lakini hauko peke yako. Ndio maana kuna vitu, kuna ajali nyingi, kuna mambo mabaya, kuna roho mbaya nyingi za watu wengi wanakunenea, lakini hawakuwezi. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa nini usianze kumpa Mungu utukufu? Kwa sababu anayokulinda nayo ni makubwa sana. Wanadamu wengi hapa duniani hatumtukuzi Mungu, lakini huwa anafanya kazi kubwa kupitia Roho wake Mtakatifu, lakini kupitia malaika zake ambao wanatulinda usiku na mchana. Ndoto hizi ukiziona, jua malaika Mikaeli yupo kazini na anaharibu kila mipango ya adui kwa jina la Yesu. Ndoto ya kwanza, unapoota kioo kinachimbulia kutoka ardhini na kinavunjwa na mtu mwenye silaha. Kioo huwa ni ishara ya kupeleka mwanga na nuru ya maisha yako. Mtu unapoota anakupiga picha au unajiangalia kwenye kioo, ina maana kuna adui wenda yuko anachukua nuru ya maisha yako, amekuweka kwenye kioo ili afunge hatima ya maisha yako. Kwa unapoota kioo kimechimbuliwa na kimevunjwa na mtu usiyemjua mwenye silaha, jua kuna kifungo ulikuwa umefungwa cha kuchukulia mwanga na nuru ya maisha yako. Ina maana adui alikuwa anakuangalia kwenye kioo kupitia kwa waganga, wachawi, washirikina ili aharibu maisha yako. Ukiona kinavunjwa, ina maana hatima, nuru, sura ya maisha yako inarejea. Jua hapo malaika Mikaeli afanya kazi na Mungu amekusaidia. Ndoto ya pili, unapoota panya mkubwa kuliko kawaida anauawa na kukatwakatwa mapanga na kuharibiwa na kufa na malaika anamuua. Unapoona hivyo, ina maana yule panya huwa ni ishara ya uharibifu. Ina maana yule aliyekuwa amefunga uchumi wako, anakula uchumi wako, anakula mafanikio yenu, anakula ndoa yenu, anakula baraka zenu, ina maana ameharibiwa. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa, ndoto iliyochanika, unabadilishiwa, unapewa nguo mpya. Je, ulishawahi kuota nguo imechanika, imechakaa, ulikuwa umevaa au ulikuwa umeishika, lakini unabadilishiwa, unapewa nzuri, au ile mbaya unanyang'anywa, inatupwa, inachomwa moto? Hiyo ni ishara ya wazi kwamba ile aibu uliokuwa nayo ina maana imeondoka, kule kushindwa kumeondoka, kule kudharaulika, kudhalilika kumeondoka. Ina maana umepata vazi jipya. Ndio maana maandiko yanakuambia kwamba wale walioshinda watapewa vazi jipya, lakini Yesu Kristo ataweza kuwa ni shahidi kwao mbele ya malaika na mbele ya Baba. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kwamba wale watakaoshinda watapewa vazi jipya jeupe. Kwa hiyo kupewa vazi jipya ukatokana na ile lililochakaa, ina maana ni ishara ya Mungu anakupa utukufu, baraka, neema na kustawi na kukutengenezea heshima na kukupa kibali zaidi. Lakini ndoto ya nne, unaota viatu vilivyochanika, unabadilishiwa, unapewa vipya. Viatu huwa ni ishara ya ulinzi kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:24, 25 anakuambia hivi kwamba Ashera akamnena na Ashera abarikiwe kwa uzao na akubalike katika ndugu zake na achovye mguu wake katika mafuta, ili makomeo yake yawe ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zake na ndivyo na nguvu zake zitakavyoongezeka. Unaona? Kwa hiyo kumbe ina maana nyayo zako ndo mlango wako, ndo makomeo yako, ndo ulinzi wako. Kwa hiyo unapoona umebadilishwa, umepewa viatu, ina maana Mungu amekuneemesha, amekupa viatu vya chuma na shaba ili adui asiwe na uwezo wa kuharibu.
Lakini ndoto ya tano, unapoota majoka yamechimbuliwa ardhini na yameteketea au yameshindwa kukung'ata na yameondoka, ina maana Mungu amewadhihirisha adui zako, lakini pia amewang'oa meno. Ndio maana Mungu amekwambia, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na kila nguvu yoyote ya adui. Ukiona adui nyoka anashindwa kukung'ata, ina maana amekosa nguvu, adui amekosa nguvu ya kudhuru, ina maana una nguvu na Mungu amekuneemesha. Lakini ndoto ya sita ni mtu anakuapia, anakuambia wewe nitakuua wewe tu, wewe sawa, wewe utaona. Sasa adui inapofika ile hatua kwenye ndoto kuanza kuapa na kutamka na kusema wazi wazi, ina maana hiyo ni ishara ya kushindwa. Mtu ambaye ni hatari ni mtu mkimya. Adui ambaye ni hatari ni adui mkimya ambaye anafanya vitu kwa siri. Unachokuja kuona ni matokeo ya uharibifu. Kwa sababu mtu akishakwambia nitakuharibu, ina maana ni rahisi sana kuwa makini, rahisi sana kumripoti polisi, ni rahisi sana kumtangulia na kujua namna ya kujikinga naye. Lakini kama mtu hajakwambia, ni rahisi sana kushambulia na kukudhuru wewe bila kujua. Kwa hiyo ukiona adui anajitamka kwenye ndoto juu ya kukuapia juu ya kitu kibaya ambacho anataka kufanyia, jua hana uwezo na mamlaka juu yako, na Roho wa Bwana yuko ndani yako. Kwa hiyo amejidhihirisha wazi wazi. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, Mungu anatupigania lakini hatumshukuru. Nataka nikuulize, ni lini utaanza kumshukuru Mungu na kumuinua na kumtukuza kila mahali? Ni lini utabadilika? Unaomba sawa, lakini utaanza kushukuru lini? Ni kweli unapitia changamoto, lakini utaanza kushukuru lini ili Mungu akutetee? Leo nataka nikwambie, anza kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 19. Anakuambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Leo nataka nikwambie kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako yasiyo ya kawaida. Mungu akulinde, akubariki, akupe nguvu, neema na ushindi. Hakika utashinda kabla ya kushinda. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.